Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo katika ufunguzi wa maabara ya Taasisi ya Utafiti wa Afya pamoja na jengo la ofisi za watafiti huko Binguni, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema ili lengo hilo liweze kufikiwa, hakuna budi kwa watendaji kuhakikisha huduma za uchunguzi wa maradhi katika maabara hiyo zinaboreshwa na kupewa kipaumbele, hasa katika kuwajengea uwezo watendaji na kuhakikisha kuna kuwepo na vifaa vya kisasa katika maabara hizo. Makamu wa Pili wa Rais ameeleza kuwa maabara ya kisasa ya tafiti za afya ni ya kipekee hapa Zanzibar itakayofanya tafiti mbalimbali ikiwemo uchunguzi wa dawa za kitaalamu zitakazotumika pamoja na zile zitokanazo na mimea.
Maabara hii ndiyo maabara pekee Zanzibar itakayoweza kufanya tafiti mbalimbali ikiwemo uchunguzi wa dawa za kitaalamu zinazotumika pamoja na zile zinazotokana na mimea.
Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Hemed ametoa wito kwa watumishi kuzitumia mashine zilizofungwa katika kituo hicho kwa umakini na uangalifu wa hali ya juu kutokana na gharama kubwa za vifaa hivyo ili ziweze kudumu kwa muda mrefu.
Napenda kutoa wito kwa watumishi kuzitumia mashine hizi kwa umakini na uangalifu wa hali ya juu, kwani vifaa vilivyowekwa vina gharama kubwa sana.
Naye Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Ahmed Nassor Mazrui amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inaendeleza shabaha yake ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar kwa kuhakikisha vituo mbalimbali vya afya nchini vinaendelea kujengwa ili kuwapatia huduma bora za masuala ya afya wananchi wake. Akizungumzia juu ya gharama zilizotumika kwa ujenzi huo, Mheshimiwa Mazrui amesema
Maabara hii imejengwa kwa fedha za serikali na fedha za mfadhili Swiss Development Corporation kupitia WHO na Ifakara Health Institute, ambao serikali imetoa jumla ya shilingi milioni 391,358 na 800, na Swiss Development Corporation imechangia jumla ya shilingi milioni 145,764 na 800 kwa ajili ya kumalizia ujenzi huo.
Waziri Mazrui ameeleza kuwa miongoni mwa tafiti zilizofanywa ni pamoja na kukamilika kwa tafiti ya nyungu kupitia miti mbalimbali iliyosaidia watu kujifukiza kwa ajili ya kukabiliana na maambukizi ya Uviko 19.
Nyungu kama tunavyojua imesaidia sana katika Uviko 19. Utafiti huu umekamilika.
Akitoa salamu kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja, mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Rashid Hajid Rashid ameeleza kwamba
Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja, tutahakikisha kwamba taasisi hii tunajenga mashirikiano ya karibu ili kuona ufanisi mkubwa unapatikana na yale malengo ya serikali yanapatikana.
Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar amezindua jengo la maabara lenye vyumba vinane likiwa na vifaa vya kisasa vya kutendea kazi pamoja na jengo kwa ajili ya ofisi ya watafiti wa Taasisi ya Utafiti wa Afya. Uzinduzi wa taasisi hiyo ni miongoni mwa shamra shamra za kutimiza miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Nikiripoti kutoka Binguni, Kasim Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.